Ubalozi wa Marekani nchini Tanzania umejiunga na raia wengine wa taifa hilo kulaani mauaji ya mwanasiasa wa chama cha upinzani CHADEMA Ali Mohamed Kibao. Taarifa ya ubalozi huo kwenye mtandao wa X imebainisha kuwa ubalozi huo kwa sasa unaitaka serikali kufanya uchunguzi huru na ulio wazi kuhusu utekaji wa watu na mauaji ya mwanasiasa huyo wa CHADEMA, huku ukizingatia kwamba mauaji pamoja na utekaji ni masuala ambayo hayafai kuwa na nafasi katika demokrasia ya taifa hilo. Taarifa hiyo imesema mauaji pamoja na watu kukamatwa, kupigwa na juhudi zingine kuwaengua raia katika uchaguzi uliotokea mwezi uliopita havipaswi kuwa na nafasi katika demokrasia. Taarifa hiyo imeongeza kusema kuwa vitendo hivi vya kikatili vinadhoofisha haki zinazohakikishwa na katiba ya Tanzania. Aidha, ubalozi huo umetuma rambirambi zake za dhati kwa familia ya Bwana Kibao na kuonyesha masikitiko yake juu ya kifo hicho cha kusikitisha, ukisisitiza umuhimu wa kuleta haki na kuwapa matumaini wananchi kuwa haki itatendeka.